Habari gani, na nikukaribishe katika kipindi chetu cha Wednesday Night. Nami ni Captain Mike Maleo, utakuwa nami hapa kwa muda wa lisaa tukijaribu kuzungumza mambo kadhaa hapa, na leo hii tutakuwa na watu wa riadha. Kubwa tunalozungumza hapa ni ile Rotary Marathon, na ninao wadau wakubwa kabisa katika mchezo huu wa mbio. Mambo vipi?
Asalamu.
Nipo na Tulo Chambo, lakini vile niko na Emma Mbaga. Emma Mbaga yeye ni mjumbe wa kamati ya Rotary Marathon, lakini Tulo Chambo ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya RT. Tutazungumza mengi hapa kuhusiana na mchezo wa mbio hizo, mbio ndefu na sababu ya hii Rotary Marathon, mambo yake, mipanga nini, mipango kadhaa inahusiana na mbio. Habari yako Mbaga? Siku nyingi Emma tujaonana.
Salama tu.
Eh? Kumbe umefichwa huko kwenye marotary hayo.
Tunashukuru Mungu. Yaani tuko busy tunaandaa tukio.
Na mimi nataka niwe member wa Rotary Club.
Karibu sana.
Kuna fomu natakiwa nijaze leo au?
Tutakukaribisha tu, lakini tunabidi tuangalie uadilifu wako, mwenendo wako.
Kwa hiyo mnatakiwa mnichunguze kwanza.
Kuna viwango.
Kama kumbe kuna viwango, yani unatuma application. CV.
Tunakuona tu, tunakukaribisha uje, alafu tunataka kukujua we ni nani, unafanya kazi wapi, unafanyaje kazi, je, we ni mwadilifu, na vitu kama hivyo. Kwa sababu ndio hivyo.
Sio mtu wa Mission Town.
Mission Town kama sio kitu ambacho ni illegal.
Sisi eleweki eleweki.
Unakaribishwa. Kama ueleweki itakuwa ngumu kidogo.
Yani nipo na shughuli zangu yani, lakini kwani nataka si shughuli? Basi nikusii tu nawe uendelee kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Wednesday Night ili uweze kujua Rotary Club wanakuja na nini safari hii. Na ndio tunaanza namna yetu. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea hapa ili tuweze kuanza mazungumzo yetu na Tulo Chambo pamoja na Emma Mbaga. Naam, asante na tumerejea hapa. Labda nianze na Tulo. Tuambie nyinyi kama RT kuelekea katika haya mashindano ya Rotary Marathon, labda tupe picha kwanza iko vipi?
Sisi kama Shirikisho la Riadha Tanzania na kama ilivyo kwa mujibu wa sheria, sisi ndio wasimamizi wa matukio yote ya mchezo wa riadha hapa nchini. Na kutokana na dhana hiyo, Dar Rotary Marathon ni moja ya matukio ambayo yanashirikisha mchezo wa riadha. Kwa hiyo Dar Rotary Marathon na matukio mengine, manake tuna mbio nyingi sana sasa hivi, takriban 20 na kwa hiyo na Dar Rotary Marathon ikiwepo. Tumekuwa tukifanya nao kazi kwa miaka kadhaa nyuma imepita, lakini mwaka huu wamekuja kivingine kidogo, kwa maana wameiongeza zaidi mbio yao. Sasa hivi ni Dar Rotary Marathon. Hapo walikuwa wanaishia kwenye half marathon, lakini mwaka huu kwa mara ya kwanza watakuwa na mbio ya full marathon kilomita 42.195. Kwa hiyo kwa muda sasa vikao vimekuwa vikifanyika kwa pamoja, na sisi jukumu letu kubwa ni katika masuala ya kiufundi kuhakikisha kwamba mbio hizi zinakimbiwa kwa kufata sheria ambazo zinatambulika na Shirikisho la Riadha la Kimataifa IWF. Kwa hiyo tumefanya vikao vingi mpaka sasa hivi, nadhani zimebaki hizo siku mbili tatu, na leo kubwa zaidi ilikuwa ni kwamba uongozi wa Shirikisho la Riadha Tanzania kwa kushirikiana na Chama cha Riadha Mkoa wa Dar es Salaam DAA kama mkoa mwenyeji, leo tulikuwa tumekutana na waamuzi ambao wataweza kusimamia mbio hizo. Kwa hiyo tulikuwa nao tukawa tunawekana sawa, na nadhani Ijumaa tutakutana tena kuwekana sawa zaidi kuelekea tukio lenyewe.
Nije kwako Emma, tuambie Dar Rotary Marathon Nini?
Ni Rotary Dar Marathon.
Rotary Dar Marathon.
Yes.
Ah, kwa lazima uanze Rotary Dar Marathon.
Ehe, kwa sababu shirika ni Rotary.
Ni Rotary Dar Marathon.
Yes.
Msimu wa ngapi huu? Na Tulo amesema hapa mmeamua kuingia kwenye full marathon. Nini hasa kilichopelekea mkashawishika kuja kwenye mbio ndefu zaidi, na hamasa yake ikoje toka mlivyoanza mpaka kufikia labda msimu huu ambao ndo sijui ni msimu wa ngapi, utatuambia.
Rotary Dar Marathon ilianza mwaka 2009 na ilianza tu kama matembezi mafupi ya hisani ambayo yalishirikisha watu kama takriban 700 hivi. Ikaendelea 2010 wakaongezeka kama mara mbili ya hapo. Kwa hiyo kila mwaka unavyoenda watu wanaongezeka zaidi. Kwa hiyo kutoka matembezi ya kilomita 5 yakafika matembezi ya tukaongeza matembezi ya kilomita 9, tukaenda kidogo tukaongeza, ndo tukaanza kuingia kwenye marathon. Tukianza na nusu marathon ya kilomita 21.1. Na tulienda hivyo kwa kama miaka miwili zaidi, tukaongeza tena washiriki wa baiskeli, na sasa hivi mpaka kufikia kwa mara ya kwanza kufanya full marathon.
Nini kimewashawishi kuingia kwenye full marathon?
Unajua, tumeendelea kuongeza matukio katika Rotary Dar Marathon kwa sababu ya pia ushauri tunaopata kutoka kwa washiriki wetu. Kama nilivyosema hapo mwanzo, tulianza tu kama matembezi mafupi. Unaona, kwa hiyo watu wanatushauri kwa nini msiongeze hiki. Kwa hiyo tunaangalia kama tunaweza tunaongeza. Kwa hiyo imetokea tukaona kwamba katika nusu marathon tunapata washiriki ambao ni maarufu ambao wanashiriki mashindano ya kitaifa, I mean ya kimataifa, na pia tukaona na kwa nini tusiweze kujaribu kwa mara ya kwanza kufanya full marathon, tuone pia experience, kwa sababu na sisi pia ingawa tukio hili nia yetu ni kuchangisha fedha, lakini pia tunapenda kuboresha na kuwapa washiriki kitu ambacho tunaona watakifurahia. So ndio maana tumefikia hapa.
Inawezekana mtu anayetuangalia hapa akawa hajui Rotary Club inafanya nini. Labda tuambie Rotary Club ni nini?
Okay. Rotary, actually kwa Kiingereza Rotary International ni shirika la huduma kwa jamii duniani ambalo makao yake makuu yako Chicago, Marekani. Ilianza takriban miaka 110 iliyopita. Ilianza tu na mtu ambaye anaitwa Paul Harris ambaye basically alikuwa anataka tu kutafuta marafiki wa kufurahi naye kwa sababu alikuwa yuko kwenye eneo ambalo ni geni. Katika kukutana mara kadhaa wakaamua kuanza kurudisha kwa jamii, kushiriki katika kazi mbalimbali za jamii. Kwa hiyo ikaendelea kukua, ikakua, ikatoka Marekani, ikaenda Asia, ikaenda Ulaya, mpaka ikaja Afrika. Kwa hiyo hapa Tanzania Rotary imekuwepo toka mwaka 1945.
Mna vilabu vingapi?
Tuna vilabu zaidi ya 30 ambavyo viko katika mikoa mbalimbali nchini.
Kwa hiyo huko sasa ndipo ambapo fedha zinachangishwa, kila mtu anayekwenda pale anakuwa na network yake.
Ya, sasa kama shirika la huduma tuna miradi mbalimbali ambayo tunafanya ikiwemo kusaidia afya, kusaidia elimu, kusaidia kukuza kipato cha jamii, kuondoa, kuleta amani na kuleta maji safi na salama. So klabu zote ambazo ziko duniani kote tunashiriki kuchangisha fedha kutatua matatizo haya kwenye jamii. Kwa hiyo kila klabu ikiwa inafanya mradi fulani ni katika maeneo haya. Sasa kila klabu wanafanya kutokana na labda eneo lililowazunguka kuna tatizo gani. Kwa hiyo wanachangisha fedha nchini, na pia tunapata fedha kutoka katika Rotary Foundation na vilabu vingine vilivyoko vya Rotary vya huko Ulaya ambavyo vina pesa vinatuchangia, na pia mashirika binafsi hapa, mashirika ya hapa hapa nchini pia wanatuunga mkono katika hizi shughuli tunazofanya kwenye jamii.
Kauli mbiu ya marathoni hii ni nini, au fedha zinazochangishwa safari hii?
Zinakwenda kufanya nini?
Kwa miaka miwili mitatu sasa hivi tumekuwa tunachangisha fedha kwa kauli mbiu inayosema ponyesha maisha, badilisha jamii.
Onyesha?
Ponyesha maisha, badilisha jamii.
Ponyesha maisha, badilisha jamii. Ponyesha maisha, badilisha jamii.
Yeah, tukiwa na maana ya kwamba nia na madhumuni ni kuwekeza katika sekta ya afya. Yeah.
Kwa hiyo sasa afya unajua ni pana. Sasa sijui wapi au
Unajua mwaka 2012 na 13 kama sikosei tuliwekeza tena kwenye afya ambapo tulijenga wodi ya watoto wanaosumbuliwa na saratani pale Muhimbili, inaitwa Rotary Pediatric Ward, Oncology Ward. Unaona sasa I think hiyo ni project ambayo sijui niseme ilitupa moyo wa kuendelea kuona kwamba sekta ya afya inahitaji sana mchango wetu. Kwa hiyo tukaona tunapofanya tukio la Rotary Dar Marathon, kwa sababu ni nguvu ya klabu 7 zilizopo Dar es Salaam, tunaona tunaweza kuchangisha hela nyingi zaidi, tukaona ni wakati wa kuweza kurudi tena kwenye afya, na sasa hivi ni tunasapoti nguvu ya CCBRT wakati wanataka kuendelea kuweza kuendelea kutoa huduma bora kwa jamii na huduma za bure pia.
Kwa sasa hivi hizi miaka miwili bado pesa, mwaka jana pia mpeleka CCBRT, mwaka huu fedha zitakazopatikana zitakwenda CCBRT. Utakuja kutuambia labda zimefika kiasi gani. Tulo, labda tuambie nyinyi sasa kama shirikisho la riadha hapa nchini, imeongezeka hiyo full marathon, labda changamoto za half marathon zilikuwaje na je, mmejipangaje kuja kwenye hii full marathon?
Yeah. Kama utakavyoelewa kwamba tayari umbali umeongezeka. Kwa hiyo changamoto mojawapo ni kwamba kwanza kuweza kuhakikisha usalama wa wanariadha wetu wakiwa wanakimbia. Kwa hiyo kutoka kilomita 21 tumekwenda 42, na kitaka uangalie ramani yenyewe ya mbio za kilomita 42 ilivyo na inavyopita maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam, hapo utaona changamoto ya usimamizi zaidi inaongezeka. Kwa maana kwamba hata idadi ya waamuzi waliokuwa wanashiriki katika kusimamia mbio ya kilomita 21 inakuwa ni tofauti na kilomita 42. Hili nadhani hata waandaaji wenyewe wanapaswa walitambue hilo. Yaani kwamba kabla walivyokuwa wakitaka kutoka kwenye 21 kwenda kwenye 42, lazima kwanza watambue kwamba kuna gharama inaongezeka, si kama vile ambavyo walivyokuwa wakifanya kilomita 21.
Kabajeti kanaongezeka.
Kwa hiyo hilo walichukue ni muhimu sana katika kufanikisha tukio hili. Kwa hiyo kwa sababu ni mara ya kwanza na najua zitakuwepo changamoto kadhaa na nini wataziona. Na baada ya hapo nawashauri tufanye postmortem baada ya hizi mbio, tuangalie pale kama waandaaji wapi walipungua na wapi pa kurekebisha ili hii mbio basi sisi lengo la RT ni kwamba haya matukio, hizi mbio zinazoanzishwa hapa nchini ni kwamba zije kuwa matukio makubwa. Zije kuwa matukio makubwa, isiwe kwamba zinaendeshwa kujifurahisha kidogo au hapana, tunataka yawe matukio makubwa yanayofuata taratibu.
Yaani pamoja na kwamba kuna jambo fulani linafanyika, lakini ile eneo wenyewe, yani kwamba yule anayekuja kushiriki anajua kwamba katika kalenda yangu ya mwaka huu nina event hii na hii na hii. Yani sio kwamba anakwenda kukimbia tu ili mradi, lakini akimbie for benefit.
Correct. Na ndio maana kulikuwepo kuna utitiri wa mbio nyingi sana hapa nchini. Unasikia huku mbio imefanyika, huku ina malalamiko, huku watu hivi hivi na hivi na hivi. Lakini sasa hivi shirikisho la riadha tumekuwa wakali na tumekuwa tuko makini zaidi. Nadhani ni kama mwezi mmoja tu ulipita tuliwaita race organizer wote wa hizi mbio ndefu wakiwemo Dar Rotary Marathon. Na katika kuwaita, mkakati mkubwa wa RT sasa hivi tumegawa makundi manne ya hizi mbio kuanzia kilomita 21 kwenda mbele mpaka hizo full marathon. Kwa hiyo kuna magredi manne ambayo yamegawanywa kuanzia mwakani sasa. Kila mbio itabidi izingatie gredi lake inavyotakiwa kufanya. Kwanza wanatakiwa mbio zote wajisajili.
Na wakishajisajili shirikisho la riadha Tanzania litawapa kwanza tuweza tukasema kama vile certificate ambayo inawatambulisha kwamba mbio hii imesajiliwa na inakuja inakaguliwa, inazingatia viwango vyote na zinaingia kwenye kalenda ya matukio.
Kwa maana ya kwamba rekodi zitakazopatikana pale zitakuwa zinatambulika kimataifa.
Kitaifa.
Kitaifa na kimataifa.
Kitaifa kwanza, kitaifa.
Kitaifa kwanza.
Lakini vile vile zinaingia kwenye kalenda ya shirikisho la riadha Tanzania, ile kalenda yote ya mwaka. Kwa hiyo itakuwa inajulikana, kila mbio itakuwa ina nafasi yake. Sio zamani unasikia mbio inafanyika hapa na nyingine inafanyika hapana. Kila mbio itakuwa inatambulika na inaingia kwenye kalenda ya shirikisho la riadha Tanzania.
Njia zikoje? Labda tuambie njia zitakazopita. 21 zinaishia wapi na wale wa 42 42 wale wanaishia wapi?
Mbio kimsingi zote zitaanzia uwanja huo, una majina jina mengi kidogo, lakini unaitwa uwanja wa Farasi, wengine wanaita Green
Uwanja wa Farasi. Au the Green.
Green.
Yeah, hapo Oysterbay.
Au Green Garden.
Mbio zote zitaanzia hapo na zitaishia hapo. Yeah. Lakini ningeweza tukuitaja hii mbio ambayo ni mpya sasa hii ya kilomita 42, ambayo baada ya kutoka pale uwanja wa Garden itakwenda mpaka maeneo ya Sea Cliff yale. Ya itakunja kule, itakuja itatokea hapa Ali Hassan Mwinyi, ya Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi itakunja wakiwa wanatoka kule, maana yake watakunja kushoto. Wakishakunja kushoto watakuja mpaka Salenda, daraja la Salenda pale mbele kidogo kuna njia inaitwa Sea View. Watapita ile Sea View, watapita huku baharini Aga Khan, mpaka pale kwenye hospitali ya Ocean Road pale.
Baharini.
Wanakunja kulia, wanapita mbele ya
Wanachukua AFM. AFM kule TANESCO au wanapita wapi?
no, watapita mbele ya Ikulu mpaka pale makao makuu ya magereza zamani.
Ikulu.
Watakunja kulia pembeni ya mwendo kasi ile, watakunja kulia, watakuja mpaka hapa kanisa la Lutheran, watakunja kulia, watakwenda mpaka mnara wa askari.
Lutheran pale.
Mnara wa askari watapandisha na Samora mpaka mnara wa saa.
Samora.
Mnara wa saa watakwenda mpaka Kokebs, wataingia Nyerere Road, watakwenda mpaka Kamata. Kamata watakunja kushoto kama wanaelekea
Kurasini.
Kurasini. Watapandisha Kurasini, wataingia hiyo barabara ya Shimo Udongo Bandari, watakwenda mpaka daraja la Kigamboni, watavuka daraja la Kigamboni mbele kidogo ndio itakuwa turn around, watageuka. Wakigeuka watakuja watachukua barabara hii ya Kurasini tena, upande wa baraza la maskofu watakwenda mpaka kwenye taa za Uhasibu pale. Uhasibu watachukua barabara ya Kilwa, watakwenda mpaka pale bandari, watarudi tena mpaka roundabout ya gerezani pale. Pale watachukua barabara inayopita
Central Police.
Central Police, watakwenda watapita bandari ya Zanzibar pale, watakwenda mpaka makutano ya njia ya Ohio. Ohio watakunja kushoto, watakwenda mpaka Serena. Serena watakutana na Ali Hassan Mwinyi, watarudi tena mpaka kuja kumalizia uwanja wa Farasi.
Kilomita 42.
Hizo 42.19
Na wale 21 wanaishia wapi?
Nao wataishia hapa hapa. Mbio zote zitaanzia
Yani wanatani wapi?
hiyo ramani kidogo naona Emma anisaidie hiyo ya 41 21 wanatano wapi hapo?
Kwa hiyo iko namna hiyo kwamba bana sio mchezo hiyo.
Yeah.
Hali iko vipi? Yani ushiriki kwa kilomita 42, washiriki wameshaanza kujirejista?
Yeah, ushiriki unaendelea.
Wanajirejista wapi? Wanajirejista kwenu? Wanajirejista kwenu?
Hawa waandaaji wana vituo vyao registration.
Na sisi na nyinyi mna vituo vyenu.
Hapana, sisi hatushiriki katika registration, lakini tulichokifanya mfano moja ni kwamba hawa waandaaji vile vile walitaka kualika na wakimbiaji kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo nchi kama sita hivi
Mmewalika.
Walitaka wakimbiaji kutoka huko, na nchi hizo kiutaratibu ni shirikisho ndio inabidi tuwasiliane na shirikisho la nchi mwenzetu ambaye yule ataweza Kututumia sisi majina ya wachezaji wake kwamba hawa ndio wanakuja kushiriki huko. Kwa hiyo kuna Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi, Ethiopia na Tanzania, kwa maana Tanzania bara na Zanzibar, hizo nchi hivyo. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe, tukitoa Tanzania bara na Zanzibar, Kenya na Rwanda officially washathibitisha na wametuma majina ya wachezaji wao. Kwa hiyo kwa namna hiyo, lakini usajili unaendelea na hawa waandaaji wenyewe nadhani watakuwa wanajua mpaka sasa hivi wamefikisha labda idadi ya washiriki wangapi.
Kenya analeta wanariadha wangapi na Rwanda wanaleta wanariadha wangapi?
Kwa Kenya kwanza Rwanda watakuja wanariadha watatu, wanaume ni wawili na mwanamke ni mmoja. Kwa hiyo atakuja, kuna mtu anaitwa Yankurije Martha, huyu atakimbia kilomita 21 half marathon. Alafu atakuja Hakizimana John, huyu atakimbia half marathon. Alafu Nizeimana Alexis, huyu atakimbia full marathon wakiongozana na kocha wao Karasila Eric. Kwa Kenya kuna Rotich Kiplimo, kuna Paulo Njoroge, Eurusta Jepchirchir, Selmi Nyawira, Wire Kariku Mwangi, Pauline Njeri Kahenya. Ya haya ni baadhi ya majina ambayo wametutumia Athletics Kenya, lakini hawa Kenya wao hawajaainisha kwamba watakimbia nani gani.
watakimbia kilomita
Lakini kwa Zanzibar tuna Mohamed Ramadhan, kuna Philipo Jacobo Mambo, kuna Asha Abdalla Hatibu, watakuwa na kocha wao Mlingi Mganga Bwire. Hawa wa Zanzibar wao wote watakimbia full marathon. Lakini kwa Tanzania bara ambao kwa mujibu wa wale waliopata mialiko hiyo rasmi kupitia uandaaji kupitia chama, tutakuwa tuna Emmanuel Giniki, tutakuwa tuna mshindi wa mwaka jana wa kilomita 21 Gabriel Gerard ambaye nadhani aliandika rekodi mpya kwa mbio hii.
wale wakubwa wakubwa wale,
Tuna Joseph Teofil, kuna Sara Ramadhani, naona hapa kuna Jacqueline Sakiu, watakuwa na kocha Francis John. Hawa ni kwa mujibu wa hivi, lakini watakuwepo wale washiriki ambao wanakuja wao wenyewe kutoka mikoa mbalimbali ambao nadhani wanaendelea kujiregister kwa waandaaji.
Naam, tutarudi kwako Emma kwa ajili ya kutupa hao ambao wanashiriki, sio kwa majina wengi, lakini at least wale ambao idadi kwanza, lakini pia kama kuna yale majina mazito mazito hivi unaweza ukatuambia pia. Tupate mapumziko mafupi kwanza, tumeze maji hapa kidogo, tulainishe lainishe mako yetu, alafu tutarejea hivi punde na kusiendelea kuwa nasi katika Wednesday Night.
Fantastic goal! Great, great goal! Terrific header! Goal!
This weekend on Fox Sports, we start with live action from the EFL where Cardiff travel to Birmingham. Live coverage of the Glory 46 Super Fight Series from China. Followed by the World Series. And on Sunday, Ligue 1 action. All live on Fox Sports.
Naam, asante na tunakukaribisha tena kwenye Wednesday Night. Naitwa Captain Mike Malue, nipo na wageni kutoka Chama au shirikisho lile la riadha hapa nchini RT, Tullo Chambo, lakini pia ninaye mgeni kutoka Rotary Club anaitwa Emma Mbaga. Wote kwa pamoja hapa tunazungumzia Rotary Dar Marathon ambayo itafanyika tarehe 14 mwezi huu. Tunazungumzia ni siku ya Jumamosi, siku ya Nyerere Day. Wakati kuna moja Nyerere Day sio kuomboleza sasa hivi tunafurahia, si ndio? Maana sasa Nyerere Day watu wanatakiwa tunamkumbuka Mwalimu. Kwa tunamkumbuka Mwalimu kwa mambo mengi, wengine wanacheza ngoma, wengine wanacheza soka. Sisi tutakwenda kwenye kukimbia. Tutaanza saa ngapi? Tuambie.
Mwaka huu kwa sababu ya mbio ndefu za hizo kilomita 42 tutaanza saa 11 asubuhi.
Saa 11. Kwa hiyo hatulali sasa.
Hatulali.
Au kama mtu anataka kulala alale saa 1.
Hakuna kulala, hamna kulala, hamna kulala. Na tunaanza kuandikisha pale uwanjani kuanzia saa 10:30, saa 10 actually tutakuwepo pale tayari. Kwa hiyo kwa sababu kuna watu ambao wanakuja mapema sana na kuna watu ambao hawawezi kujiandikisha kwa sababu hawaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo wanakuja Ijumaa usiku. So ile Ijumaa, ile siku ya tukio wanawahi mapema, wanajiandikisha na kushiriki tukio wanaotaka kufanya, whether ni kukimbia au kutembea.
Saa 11. Ili la saa 11 mimi nafikiri tunahitaji kulizingatia zaidi. Maana tushazoea saa 12 ndio riadha zinaanza pale. Kwa hiyo mtu anakuja pale 11:30. Sasa kama 11 ina maana saa 10 wewe uwanjani.
Saa 10:30.
Ndio 10 hiyo.
Akichelewa sana.
Anatoka zake huko sijui wapi wapi, sijui kafikia sijui na nini, basi shughuli inakuwa ni nzito. Mpaka sasa hivi wale wanaoendelea kujiandikisha.
Hatujafanya mahesabu kwa sababu tunatumia vituo mbalimbali. Kila club inakuwa ina vituo viwili, vitatu, vinne kutokana na wanavyoweza. Kwa hiyo hatujafanya ile tally ya numbers kujua tumefikia wapi.
Kwenye hizi mbio ndefu, lakini unaona namba zinaridhisha?
Yeah, kwa mbio za kilomita 42 sio watu wengi sana naona, kwa sababu bado ni kitu kigeni. Na inawezekana pia watu wengine bado hawajasikia ambao wangekuwa na interest, lakini pia tuna watu ila mbio ambazo zina watu wengi ni mbio za nusu marathon. Yeah, ndo mpaka sasa hivi mpaka tuna changamoto ya kuishiwa na zile nani zile namba, na tunaishiwa na namba kwa sababu
mlikuwa na makadirio ya kuwa na watu wangapi?
Tulikuwa tunakadiria kama kutokana na rekodi za zamani tulikuwa tunategemea watu labda 600 hivi. Unaona, sasa inaonekana kama mwamko umekuwa mkubwa zaidi. Watu wengi zaidi wanataka kujaribisha kilomita 21. Sasa changamoto ni kwamba kwa sababu kama miaka miwili hivi sasa hivi tulianzisha ile system ya inaitwa automated system. Kwa hiyo kwenye zile namba za wa mbio ndefu na wa baiskeli kuna chip ambayo ukifika pale pa kumalizia ina rekodi muda uliomalizia. Sasa hiyo ndo maana ina maana zile namba zao ni lazima iwe, yani kwa mtu jina lake na namba yake lazima ziendane.
Iwe na sio kwenye system.
Yeah, kwa sababu watu ambao wanakimbia hizi mbio ndefu ni watu wako serious. Unaona, wanapenda kujua muda wake, unaona, na wanapenda
Bana kuchezea muda bana.
Ya, kwa sababu kama hivyo mtu anataka kuona amevunja rekodi yake hata kama mwenyewe
Sekunde tu mtu mnaweza mkapigana.
Ndio, sasa kwa hiyo ndo maana na kwa hiyo system ambayo iko kwenye nani tovuti yetu ina maana inaandikisha namba na jina la mtu kiasi kwamba yule mtu akimaliza anaweza akaprint certificate ambayo itampa muda wake. Kwa hiyo kwa sababu itarekodi.
Na zile za just for fun.
Za just for fun ni za kilomita 5 na kilomita 9 ambazo matembezi yao yanaanza saa 1 asubuhi.
Mzee yupo?
Mzee atakuwepo kama kawaida, mzee Mwinyi ni sapota wetu mkubwa, ni mlezi wetu na anatutia aibu wengine kwa sababu yuko fiti. Yuko fiti, ila sasa hivi anatembea kilomita 5.
Atatembea kilomita 5.
Anatembea kilomita.
Ushiriki katika eneo hilo au wao wanajiandikisha siku ile ile?
Yes, ni special.
Kwa hiyo ni watu fulani fulani.
Yeye anaandikishiwa ofisini kwake.
Sasa watu ambao wako nyuma yake. Unajua kuna watu wengine
Aha.
Mzee yupo. Kuna zile kampuni zile ambazo zinataka kutembea na mzee. Unajua kuna kubadilishana mawazo pale katikati.
Ni kweli. Kusema kweli watu wengi sana wanajiandikisha kabla ya tukio. Kama sasa hivi pamoja na kuandikisha kwenye vituo mbalimbali mjini, pia makampuni mengi tunawaandikisha, tunawapelekea vitu vyao vya kushiriki maofisini kwao. Kusema kweli kumekuwa na mwamko sana kutokana na makampuni mengi sana kuja kama timu kuja kushiriki. Kwa hiyo yani tunashukuru sana yani kwa hilo, kwa sababu ushiriki wao ndo mafanikio ya lengo letu.
Hamasa ikoje ya kuwahamasisha wazee wenye umri kama wa Mzee Mwinyi kushiriki? Kwa sababu ukiangalia hapo Mzee Mwinyi anatembea na watu wanaotembea nao hapo, unakuta kawazidi hata miaka 20, 30,
Hata 40.
Hata 40.
hata 40.
Hata 40.
Yani ile hamasa ya kuwashawishi watu wenye umri huo kuja kufanya mazoezi, kuja kutembea, ipo vipi?
Unajua katika haya mambo ya matembezi kushawishi watu wazima kuna changamoto zake, kwa sababu afya yako lazima iwe imara. Unaona, Mzee Mwinyi ni mtu ambaye anafanya mazoezi ingawa ana miaka 90, nahisi zaidi ya 90. Unaona, lakini anamudu na anatembea mwendo unajua wa kasi. Unaona, sasa hatutataka tupate tukio mtu unajua mtu ameanguka au nini au nini. Kwa hiyo ingawa tunahamasisha, lakini tungependa watu ambao wana uhakika afya zao ziko imara. Ingawa pia tuna huduma za kwanza pale uwanjani na katika njia nzima.
Mtu aje kufanya mazoezi kutembea huko, aje kutembea huko sana hata shida. Aje kufanya mazoezi huko.
Ni kweli, lakini tunawapa moyo kwamba pale uwanjani kutakuwa na kituo cha huduma za afya na pia na barabarani kutakuwa na ambulance kadhaa ambazo zitakuwa ziko zimetawanyika kwenye route zote mbili kuhakikisha kwamba hakutokei jambo lolote, I mean, mtu labda hata ameanguka nini.
Na barabarani.
Unajua pia mambo kama baiskeli mtu anaweza akateleza au kitu kama hicho. Kwa hiyo kutakuwa na ambulances ambazo zinaweza kuwapeleka watu mahospitalini.
Baiskeli watakimbia nao kilomita hizo 42?
Yes, baiskeli kuna na wenyewe pia wanafanya kilomita 21 na 42.
Kuna zawadi pia nao au wao just for fun?
Baiskeli wengi ni just for fun. Kwa sababu wenyewe wanaandaaga matukio yao mengi mengi tu yani hapa mjini unaona, so kwa ile kwao ni just for fun, lakini pia ana mtu anajiwekea unajua rekodi yake, rekodi zake kwamba yeye alishiriki shindano na amefanya muda mzuri.
Rekodi zake, mazoezi, niseme mazoezi.
Yeah.
Kwa upande wa walemavu hili liko vipi? Mna kategori hiyo mmewawekea mwaka huu?
Kusema ukweli hatujakuwa specific kwamba kutakuwa na tukio fulani la walemavu, kwa sababu na uhakika watu wa riadha watakuwa wanajua kwamba lazima itakuwa kuna special care labda. Kwa hiyo inawezekana ni kitu ambacho tunaweza tukaja kufanya hapo baadaye. Kama nilivyosema, toka tumeanza mpaka sasa hivi tumekuwa tukiongeza matukio mbalimbali kila wakati. Kwa hiyo you never know.
Simbu vipi? Atakuwepo?
Sijui kama kishajirejista mie mtuambie huko, lakini kwa sababu Simbu ya maanake kama kuwepo maanake mtu amerejista.
Mbona mnatupiana mpira? Maana ndo icon yetu sasa hivi ile.
Ya, lakini kwa sababu kwanza Simbu, tambua Simbu sasa hivi yuko na klabu yake. Simbu yuko chini ya Jeshi la Kujenga Taifa sasa hizi. Kwa hiyo klabu yake, makocha wake nadhani wao wanajua ratiba yake ikoje. Ratiba yake ikoje hivi sasa.
Ana mbio hivi karibuni?
Simbu ana ratiba ndefu kidogo, lakini sasa hivi ukiangalia target kubwa, target kubwa ya nchi kama nchi sasa hivi tunaangalia Jumuiya ya Madola sasa hivi mwakani. Hilo tukio kubwa, lakini yeye mwenyewe anakuwa na ratiba yake through makocha wake kwamba atacheza wapi na wapi na wapi. Kwa hiyo confirmation kwamba atakimbia mbio hii bado haijawa official kwamba atakuja kukimbia hii mbio.
Kwa hiyo bado yuko chini ya carpet.
Yeah.
Au Emma Zakayo unajua, mbona unacheka?
Kusema ukweli, Simbu anatupenda. Unaona eh? Ila I think na taarifa kwamba Hawezi kukimbia mbio ndefu kwa wakati huu kutokana na matayarisho ya tukio lake ambalo litatokea. Na nahisi kuna kuwaga na technical fulani hivi, mambo fulani kwamba kama una mbio kwa wakati fulani huwezi kuwa unakimbia mara kwa mara. So inawezekana akaja, lakini akija atashiriki tu kutembea tu, kutupa support, lakini sio kukimbia kama mshindani, hapana.
Maki, kuwepo pale kuna motivation fulani.
Yeah, hawezi kufanya sasa hivi. Ni ukweli, ni ukweli.
Asipoonekana mwanariadha mkubwa kama yeye, maana sasa hizi ukizungumzia mwanariadha hapa nchini huwezi kulitaja jina, kuacha kutaja jina la Simba.
Ni kweli.
Na anapofanyikana tukio kubwa kama hili, hata asipokuja kuonekana au kushiriki kwa namna moja au nyingine, pia inaonekana kama vile kwa hiyo mimi hakikisheni anafika pale, anashiriki kwa namna moja au nyingine, inamjengea yeye pia uwezo, confidence zaidi kwamba kuna watu nyuma yake wanakubali mchango wake. Hii nafikiria. Twende tuangalie, tumezungumza hapo mwanzo kwamba mnapeleka funds kwenye CCBRT, mnasaidia mambo ya afya. Labda makadirio yenu mwaka jana, labda mli expect kitu gani na mkapeleka kitu gani, na mwaka huu mna expect kitu gani?
Lengo letu la makusanyo ni kama bilioni 1 hivi.
B moja.
B moja.
Kwa mwaka huu.
Kwa mwaka huu. Yeah, kwa sababu kutokana na mradi huu ambao tunataka kusapoti, ni mradi mkubwa. Kitu kujenga hospitali ni gharama kubwa, unajua, sio tu jengo, kuna equipment na nini na nini. Unaona, sasa sisi kama Rotary Dar Marathon tumejipa lengo la kuchangisha hiyo bilioni 1. Kwa hiyo
Zitafika, lakini sasa hizi zinakaribia karibia au?
Zitafika. Tumefika kama labda karibia 400 hivi. Sasa tutaendelea na zoezi zima la kuchangisha fedha kupitia hii riadha tutakaofanya, ndo tukio kubwa, lakini tutaendelea kufanya matukio mengine madogo madogo kuendelea kujazilizia kibubu ya ili tuweze kufikisha lengo. Na mara nyingi sana, I mean, watu wengi ambao ni wachangiaji wakubwa kutokana apart from wa makampuni ni watu wanaokuja kutusapoti kushiriki, hawa watu mmoja mmoja.
Mwaka jana mlikuwa na washiriki wangapi kwenye kila, yani wale wote walioshiriki walifika ngapi?
Walifika kama 13,000.
13,000 Na tatu.
Na tatu. Yeah.
Na kiingilio pale ilikuwa shilingi ngapi?
Watu wazima walikuwa 30,000 mwaka jana, mwaka huu ni 35,000. Watoto wanakujaga kwa 10,000, lakini pia kuna watoto ambao wengine tulikuwa tunawaleta tu wafurahie. Kwa hiyo wao tulikuwa wanakuja tu kama for fun.
Kwa hiyo mwaka huu mmeongeza 5,000 kwa watu wazima.
Yes.
Watoto au vijana, watoto hamjabadilisha.
Hatujabadilisha kwa watoto, hapana.
Kwa upande wa zawadi.
Sasa kwa upande wa zawadi tutatoa kwa mbio ndefu, wanawake na wanaume, mshindi wa kwanza, anafuata wa pili na watatu. Na kwa hiyo kilomita 42 na kilomita 21. Ambazo kwa kilomita 42 itakuwa ni milioni 2.5 kwa milioni 1.5 kwa milioni 1. Alafu mbio fupi zitakuwa milioni 1.5 kwa milioni 1 kwa 750,000, I think.
Na medali zake.
Medali watapata washiriki wote wa mbio ndefu za kilomita 20, I mean za nusu marathon na full marathon ambao watamaliza, wataanza na kumaliza. Kwa hiyo ukistart, ukifinish utapata medali.
Unavalishwa. Yaani ukimaliza tu top unavalishwa medali.
Unavalishwa medali. Kusema kweli ni watu ambao wanakuwa wamejitolea, kwa hiyo jasho jingi sana. Tunaona at least hatuna hela za kuwapa watu wengi. Tungependa tuwazawadie watu wengi zaidi, lakini kwa sababu sisi nia yetu pia ni kuchangisha fedha. Unaona, sasa tuwezi tukagawa hela zote zawadi.
Ila tunaona at least tumpe mtu medali ya ushiriki wake kwenye Rotary
Mbali na kuongeza hizo kilomita 42, kitu gani cha tofauti ambacho labda mshiriki akija pale au mtu mwingine yoyote anataka tu mwingine kufika katika eneo kuangalia nini kitu kingine cha ziada ambacho kitakuwepo kwa msimu huu?
Kwangu mimi ninavyoona tukio hili la Rotary Dar Marathon kwangu mimi ni tukio la kipekee sana. Kwanza tu kuwepo na watu 13,000 kwa pamoja mkiwa mnatembea pamoja, unaelewa, yani kuna spirit fulani ya friendship na kurudisha kwa jamii na pia yani sijui niseme
Inabidi mtu na business card za kutosha.
Kuna uwezo mkubwa sana wa kukutana na watu ambao pia hujawahi kuwaona miaka na miaka.
Si ndio?
Unaona?
Yani kwa sababu mnapotembea kuna director sijui wapi sijui kwa mtu business card mnabadilishana pale huko mnaendelea kupiga story hasa zile za kilomita zile.
Ndio. Kilomita 5 Eh. Maanake kule una muda wa kuongea na watu.
Ila hizi za lakini hata kuna wale wanaokimbia kilomita 21 lakini unawakuta njiani wanapiga story.
Ambao labda wale ambao hawana uzoefu sana, kuna wengine wanakimbia na kutembea, wanakimbia na kutembea ya, yani ingawa anafanya kilomita 21 lakini sio competitive ile kwamba anataka muda nini nini ya hivyo. So, kuna wale ambao wanakimbia na kutembea na nini ya, unakuwa pia na marafiki zako mnafanya pamoja, kwa hiyo na nani, lakini pia pale uwanjani kunakuwa na huduma za chakula, za vinywaji, tuna bendi za polisi wanakujaga kutumbuiza mziki na nini. Kwa hiyo kuna wazungu wanaita festive atmosphere. Kwa hiyo mtu unakimbia, unamaliza, unarudi, unaona pia unaendelea kushiriki na watu wengine pale uwanjani.
Tulo, nyinyi kwenu mmejipangaje sasa? Maanake event ndio imeongezeka ukubwa, kwa hiyo na nyinyi inabidi mwe mmejipanga vizuri kuhakikisha kwamba washiriki hakutokuwa na malalamiko katika upande wenu wa kiufundi.
Sisi kujipanga tumejipanga vizuri sana, na ndio maana nikakwambia kwanza leo tumebidi tukutane na waamuzi wetu kuwekana sawa, kukumbushana mambo ya msingi katika kuhakikisha kwamba hili tukio linakwenda vizuri kabisa. Lakini hata hapo kabla mwanzo tuliwapa ushauri hao wenzetu. Kuna baadhi ya mambo yalikuwa hayako sawa hata kwenye ile ya kilomita 21 tumewapa ushauri na mwaka huu tumerekebisha. Kwa hiyo ukija katika ile mbio ukiona hata inavyoanza sasa hivi imebadilika. Kama ulikuwa unakuja, walikuwa wanaanzia pale juu, wakianza within hata mita ngapi wanakunja afu ndo wanakwenda kwenye, lakini hivyo vitu vyote vimerekebishwa sasa hivi, haitaanzia tena kwenye kona kama ilivyokuwa inafanyika.
Ina athari ya kuanzia
Haitakiwi kiufundi, haitakiwi mbio kuanzia kwenye kona.
watu watagongana gongana, eh?
At least more than mita 100 iwe straight imenyoka. Kwa hiyo imerekebishwa hiyo, ambayo ni jambo moja kubwa tu la kiufundi, lakini tumewaambia wenzetu kwamba wahakikishe kwamba wanakuwepo. Wametuambia watakuwa na vijana wao wengine volunteers ambao wahakikishe wanakaa, kwa sababu ruti ni kubwa, ina kona nyingi na nini. Kwa hiyo officials tu wale wa RT na kwa namba ambayo tumepeana na wao, na nadhani wanaelewa jinsi tulivyokuwa tunakabana katika hili, haiwezi kutosha. Kwa hiyo inabidi wale volunteer wao wajitahidi zile sehemu ambazo zina mikorofi wawepo ili kuepusha wanariadha kupotea njia au kufanya nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini sisi tumejipanga vizuri kabisa, waamuzi wetu tumewaweka sawa. Na Ijumaa
Mnategemea kuwa na waamuzi wangapi?
Tutakuwa na waamuzi 30.
30.
Yeah, tutakuwa tuna waamuzi 30 na Ijumaa tutakuwa nao tena na watapita, tutawapitisha katika hii route na kila mtu atakuwa anajua mimi pointi yangu ni hii, jukumu langu hapa litakuwa A, B, C, D ili kuweza kufanikisha tukio hili. Tume masuala mengi ya kimsingi ya kiufundi kama hayo, masuala ya medical nini na nini tumewaambia, na nadhani wako vizuri, wametuthibitishia kabisa. Kama hapo umemsikia Emma akakwambia zitakuwepo ambulance za kutosha pale uwanjani, itakuwepo kituo cha kutoa huduma ya kwanza, na Uzuri zaidi ni kwamba sisi Shirikisho la Riadha Tanzania vile vile tuna kitengo cha tiba na kinga, na tuna mjumbe wetu pale ambaye anasimamia hiyo kitu, anaitwa Dr. Nasoro Matuzia. Kwa hiyo watashirikiana vizuri sana kuhakikisha masuala ya afya yanakuwa yako katika utaratibu unaotakiwa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mimi tu nitoe rai yangu kwamba kwa wachezaji ambao wako mikoa mbalimbali, hizi mbio ni fursa za kuweza kupima kile ambacho umetrain. Kupima kile ambacho umetrain, unakuja unapata mashindano mengi ya kutosha. Na ndio maana tunashukuru kwamba sasa hivi hizi mbio zimekuwa zipo kidogo za kutosha, na ndio maana tumeweka udhibiti mzuri zaidi wa kusimamia hizi mbio ili ziweze kuwa na tija. Lakini jambo jingine tu ninge washauri waandaaji nao kwamba kwa sababu nia yao vile vile ni kusapoti vipaji hivi vya vijana wetu. Wachezaji wengi hawako vizuri, hawako kwenye ajira, wengine na nini, wana train katika mazingira magumu. Basi katika usajili wewe wanaangalia kidogo kile kiwango ya maana yake mchezaji ajisafirishe kutoka Mwanza, let's say aje hapa, alafu tena hiyo kiingilio ni sawa na nauli kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza.
Motivation
Kwa hiyo hilo jambo waliangalie katika kuchangia kuinua na vipaji vyetu, kwa sababu wakina Simbu ndo wametoka huko huko, wametoka katika mazingira magumu, lakini walipata sapoti za namna hiyo na mpaka leo hii wanaweza kufika hapo. Kwa hiyo ili mimi nilikuwa naomba ulichukue ili kuweza kuboresha na kuvutia yani washiriki wawe wengi zaidi kwa upande wa ushindani.
Umelipokea ile?
Nimelipokea.
Unaenda kulifanyia kazi?
Tunalifanyia kazi.
Zile nani zile pointi zile, maana nakumbukaga nilikimbia kilomita 21 kule Kilimanjaro na ndugu yangu hapa, mimi nikawa pili, yeye akawa kwanza. Nilikuwa vizuri. Sasa nilipatwa na kiu. Nikapita kwenye point moja hivi nikapata kasoda hivi. Kale kasoda kalikuwa katamu kweli yani. Sijawahi kunywa soda tamu kama ile. Sasa nikawa najua nitaikuta tena mbele bwana. Nilikimbia. Kile nikitegemea nitaikuta point nyingine mbele, sikuona tena. Mmejipangaje kwenye hizo refreshment za njiani, kwa maana kwamba labda kupata maji zile point na?
Okay. Kwanza kiufundi, kiutaalamu ni kwamba katika hizi mbio ndefu, kimsingi kila baada ya kilomita 5 inatakiwa iwepo water station. Lakini hao wenzetu wameboresha zaidi, itakuwa zaidi ya hapo. Nadhani mmeweka 2.5, yani wameweka kwa namna hiyo, yani wamezidisha wameweka sehemu za nani hivyo, lakini kiutaalamu yenyewe ni kilomita 5 inakuwepo water station, lakini hao wameboresha zaidi.
kila baada ya kilomita 2
Kwa hiyo wakimbiaji hivyo vitu kwamba maji yatakuwepo ya kutosha, wala kutakuwa hamna tatizo la namna hiyo.
Na vimaji vyenyewe sasa duchu.
Hivyo ilivyo.
Wengine,
Unywe kwa kushiba.
Ukiwa unakimbia, sidhani kama unataka kuwa na chupa ya lita 1. Unahitaji maji kidogo tu.
Ya baridi ya moto.
Itakuwa na Room temperature.
Kiufundi inakuwaje? Baridi ya moto? Itakuwa ya moto.
Yeah.
Sio baridi baridi kidogo, maana Dar es Salaam joto sha.
Hapana, kawaida tu. Ni maji ya moto.
Maji ya moto.
Yeah.
Tunamalizaje? Unawaambiaje washiriki, wadau mbalimbali, wachangiaji wale? Maana wewe unajua unaangalia wale wachangiaji. Maana umeniambia kuna nani pale, kuna kitita kinatakiwa wachangiaji wafike kwa wingi. Unatoa rai gani? Inawezekana asiwe mkimbiaji, lakini akawa ni mtu mmoja mdau tu mkubwa, ndo anaangalia hapa sasa hivi anataka labda naye kuwa sehemu ya uchangiaji huo.
Mimi rai yangu ni kusema kwamba sisi tunachangisha fedha ambazo zinarudi kwa jamii. Unaona? Kuwekeza kwenye afya, unaona sisi ni binadamu. Kama hayatakukuta wewe, atakukuta nduguyo au nani au mtu yote kwenye familia yako. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba ni jukumu letu sote kuchangia chochote ulichokuwa nacho. Kama wewe sio mtu wa mazoezi, upende kutembea wala kukimbia, unaweza pia ukachangia kutoa tu mchango wako ambao kupitia hata hivi vituo vya uandikishaji au pia kupitia Rotary Club yoyote. Sisi tunapatikana kwenye mitandao yote.
Tuko Facebook, tuko Instagram, tuko Twitter. Popote ukitutafuta ukisema Rotary Club Dar es Salaam utatupata, utapata contact zetu. Mtu yoyote anayetaka kuchangia kwa kiwango chochote anachoweza, hata kama hataki kushiriki, anakaribishwa kuchangia.
Naam, hii ndio Wednesday Night na kikubwa leo tulikuwa tunajaribu kuzungumzia hapa ni Rotary Dar Marathon ambayo itafanyika tarehe 14 mwezi huu wa 10 siku ya Jumamosi. Kama tulivyokwisha ambiwa hapa, mbio hizi zitaanza saa 11, 11 alfajiri, 11 alfajiri. Sasa 11 alfajiri uone sijui yani utalala wapi, sijui utaenda kulala uwanjani kama yani utafute sehemu za kulala kwanza karibu, kwa maana hiyo kwamba saa 10 kamili, 10:30 wewe umeshafika pale, ufanye taratibu nyingine zote zile ili kuhakikisha kwamba unaweza kufanya ushiriki wako kwa mzuri, na ni matumaini basi wengi wanaoshiriki ni vijana, bado damu inachemka. Tuachane na wale wazee wanaokuja saa 1, wale wanaoshiriki kilomita 42, wanaoshiriki kilomita 21, wale wanaokimbia kwa baiskeli, basi tuwahi kufika pale ili tuweze kushiriki. Na sisi tutakuwepo pale bega kwa bega, tutakuletea kitu hiki live, tutashuhudia nini ambacho kinaendelea katika viwanja vile vya farasi. Tulo na cha kumalizia?
Mimi cha kumalizia ni kwamba narudia tu tena kuhimiza washiriki wajitokeze kwa wingi, lakini vile vile nitoe tu wito kwa waandaaji wa mbio nyingine mbalimbali ambazo zinakuja, ni kuzidisha ule umakini na kufuata taratibu ambazo zinatakiwa kiufundi kuweza kufanikisha matukio yao yaweze kuwa yani yaweze kufana na kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo niwapongeze ndugu zangu hawa wa Rotary Dar.
Rotary Dar.
Rotary Dar. Niwapongeze kwanza kwa hili tukio wanalolifanya kwa sababu kwa namna moja au nyingine lina mchango mkubwa katika maendeleo ya mchezo wetu wa riadha.
Basi ni kushukuru na wewe ambaye ulikuwepo hapo nyumbani au sehemu yoyote ambapo umeketi na kuweza kutufuatilia kuweza kujua nini ambacho kinaendelea katika Wednesday Night. Mimi naitwa Captain Mike Malue, ni washukuru tu wageni wangu ambao wamekuwepo nasi hapa kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana Tulo kutoka RT au Riadha Tanzania. Nikushukuru sana Emma, nashukuru tena uje tena, sio lazima uje kwa ajili ya Dar Marathon tu peke yake. Uje siku nyingine ututembelee hapa, tuna mambo mazuri, vipindi vingine vizuri tu vya kimichezo viko hapa. Basi nikushukuru pia kwa mara nyingine tena wewe mtazamaji wa Azam Sports 2 unaituangalia hapa kwa sasa. Nataka nikuache hapa, lakini tunakwenda moja kwa moja kusikiliza Mshike Mshike Viwanjani. Baada ya Mshike Mshike Viwanjani, Patrick Nyembela atarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na program nyingine, na tutakuwa na nini? Tutakuwa na wageni kutoka bodi ya ligi. Unajua kuna ule mchakato unaoendelea sasa hivi wa bodi ya ligi, uchaguzi wa bodi ya ligi. Kwa hiyo Patrick Nyembela atakuwepo hapa na wageni ili kuweza kukuletea kile ambacho kinaendelea. Wageni gani? Basi usiondoke hapo uweze kujua nini ambacho kitakuwepo katika mazungumzo kati ya Patrick Nyembela na wageni, mchakato kuelekea katika uchaguzi wa bodi ya ligi. Asanteni sana, kushukuru sana.
Shukrani.
Asante.
Ciao.